Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko na Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch, na maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi sana baada ya Mama Dangote kuonekana kamisi bwana, siku ambapo Diamond Platnumz alikuwa anafanya baby shower yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch, na Mama Dangote naona hiyo siku leo bwana kama TBT
Okay. Kamisi kakumbuka.
anasema throwback Thursday, au sio?
Yep.
Ameweza kukumbuka bwana kwamba da siku hii bwana kuna hiki na hiki ambacho kilitokea.
Ilitokea.
So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba I really miss this couple. May Allah bring this family together again.
Kwamba wote awarudishe kama zamani.
Kwamba anaomba Mwenyezi Mungu arudishe hii familia pamoja tena.
Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba me too, wangepatiana tena second chance jamani. Anasema kwamba talk to Mama Dangote, she is a final say. I hope she is getting my point. Mwingine kwamba inabidi aongee na Mama Dangote kwa sababu yeye ndo msemaji wa mwisho.
Waongee na Mama Dangote wa mwisho.
So atamsaidia kwa hilo. Anasema kwamba huyu mama haeleweki, akarudi Kenya tena.
Kwamba hawamuelewi kwa sababu mara yuko sasa, maana wale wote ni wakwe zake.
Jamani. Wakwe zake.
Wanaweza kurudi tena kwa Tanasha. Tatizo
Anaweza akajisikia karudi kwa Penny. Wote
akamtafuta akasema kuna mdada Diamond, yule mdada ulisemaga kipindi kile alitoa mimba yako nani kweli jina Penny mama, picha zake akamposti hata kwa sababu ni kwa maana yake ni mama hapa, mama yeye anafanya kile anachokitaka.
ametoa mimba yako. Yeah.
Tatizo haya ndio yanasababisha utimu. Yaani kwa sababu mama anamposti labda Tiffah sana, wanataka abaki kule kule kuna Zari the Boss Lady. Na akianza kumposti watu wengine wanachukia, wanajisikia vibaya.
Unachukia.
Sasa wote Diamond kazana wale wanawake wote. Kwa hiyo sasa hivi tena kija akaanza kumposti yule mtoto ambaye Diamond alisema kwamba hivi mamake alienda kumuona, akaanza kumposti yule mama, watu tunajisikiaje? Wote ni watoto wake, lazima waposti.
Yeah.
Kwa hiyo msinune timu nye timu Zari si timu nani Hamisa, msinune. Kwa nafasi yako utapata muda.
Mwingine kwamba nampenda sana huyu kiumbe ni Jay. Mtoto wako na damu ya kupendwa huyo. Heri uninyime picha mamake, but unipe picha ni Jay. Kwa kweli mimi nampenda sana. Na sijajua ni kwa nini ndugu ya kina Tiffah huyo namuelewaga mno.
Kama anampenda sana ni Jay.
Ni bora mnyime picha
Kitu kizuri ya mamake ambayo ni Tanasha Donna Oketch, lakini picha ya NJ aione. Yuko vizuri, ushabiki. So unajua ushabiki mtu azukafa kwa sababu ya kumshabikia mtu fulani.
kweli. Mwingine akaja akasema kwamba wewe naona Mama Dangote umemisi hiyo siku bwana. Mwingine akaja akasema kwamba dunia mapito bwana. Kwa sababu kwamba ila hii couple hunitia majonzi sana. My favorite couple Mama Dangote. Kwa sababu kwamba awewe wimbo wangu pendwa huo, nice song Mama Dangote. Ila hii siku ilikuwa ni fire. Kwa sababu kwamba karibu ukutane na mwenza wako hapa. Hey,
Wanatafuta wapenzi.
karibu ukutane na mwenza wako.
Kwa maana yake yuko kule kule. Wewe swali lako ni kwenda tu unaenda kuangalia nimejia wa kwangu. Yuko wapi? Huyu hapa, basi tembea. Utembea naye, unachukua mzigo wako unatembea.
Mwingine sasa kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwangu. Sawa, tutakuja. Kwa sababu kwamba jamani jamani jamani, Mama Dangote, hii kapu ilikuwa inaendana kabisa. Niko na imani watarudiana. Tafadhali Tanasha anamfaa mno Diamond, hana shobo na kiki za kijinga.
Maombi hayo. Yaani wakiona tu mkafanya kitu fulani wanaweza
Sasa wao tena ndo akija tena oh, wajirudisha.
lakini kuna watu wengine ambao wanakuwa wana ule upendo wa, yaani kwamba mimi kikweli mimi nampenda Tanasha angekuwa na Diamond. Yaani mimi napenda sana. Sawa, mimi anakutana anasema sawa mimi namkubali, namkubali Zari, lakini nilikuwa nampenda sana Diamond akiwa na Tanasha. Kwa hiyo nasema mimi napenda sana Diamond akiwa na Hamisa, ninapenda. Sawa, wengine hawana kosa lakini napenda, yaani hivyo kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa wanamaanisha kweli na wengine wale ambao hawaelewekagi sasa. Diamond umehamia tena huku. Akirudi tena hivi Diamond, yani zile, yani wenyewe hawanaga sehemu, hawana tuseme ni madaktari ambao hawana mipaka. Unajua madaktari ambao hawana mipaka ndugu yangu, yanaingia sehemu yoyote, yanaenda kutibu.
Okay. Yasa kwamba nampenda sana Tanasha akiwa na Diamond jamani. Kwa sababu kwamba NJ sahihi amekuwa wacha tuwalelee huku Kenya. Tunampenda sana na tunazidi kumpenda zaidi.
Wanazidi kumpenda zaidi.
Kwamba NJ kakuwa, wacha tuwalelee huku Kenya.
Hicho kipindi kile alikuwa tumboni mwa mama. Lakini leo hii ameshakuwa mjamaa, ameshatoka sasa hivi anaenda mwaka anafukuzia mwaka wa pili. Mwezi wa bado miezi kama 7 hivi anakamilisha miaka miwili.
Hivi. Sasa kwamba haki huwa natamani sana hii kapo irudiane, yangu ndo hayo tu maombi. Kwa sababu kwamba what went wrong, they were looking so good. Sasa kwamba hivi vipipi vinasaidia kumpatia mtu tendo la ndoa. Na maana yake nini?
Watu wa vipipi wale matangazo ndugu yangu ya vipipi.
Tangazo kwamba kabla hujalala mpatie mpenzi wako kipipi. Together vipipi hivyo, kuna watu ambao wanashirika
Matangazo ambao kama una hamu ya tendo la ndoa vipipi vihusika.
vipipi.
Pipi unasema pipi.
Kwa sababu kwamba this was right, kwa sababu kwamba the couple was the best, kwa sababu kwamba yani kitambo ila kali sana, kwa sababu kwamba ndo maana NJ kafanana sana na babake, kwa sababu kwamba my all time favorite couple, kwa sababu kwamba nice sana, kwa sababu kwamba Mbosso ana sauti tamu jamani, mwambieni mimi nampenda sana kutoka Kenya, kwa sababu kwamba raha naona mie, kwa sababu kwamba nitamaliza chaji kusikiliza wimbo huu pendwa, kwa sababu kwamba mama pia wewe watamani warudiane, sio? Insha Allah iwe ikawe heri bwana.
Na warudiane.
Kwa hiyo hata mama Dangote pia wamemwona ne,
Mama leo kumposti hivyo, maana yake amekumbuka.
kwa sababu kwamba what happened today Konde Gang, kwa sababu kwamba na bado akaachwa dunia hii jamani.
Na kuimbiwa kote huko, Mondi anajipitisha pale, anadunda dunda, anacheza cheza nini.
Karibu duniani baba,
Hapo mwanamke unaimbiwa, unafanyeje? Da, kasi hapa tayari hapa nimepata mwanaume. Kumbe mwisho wa siku mambo yakaja yakabadilika. Lakini ndio hivyo yote tunasema God ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ukiona mambo
tutakupea na vipipi yetu turururu, karibu duniani baba, turururu tutu vipipi.
yani unatamani kuimba lakini huwezi. Da, changamoto sana.
Mimi najua kabisa.
Unatamani kuimba, wimbo unakuja kichwani lakini sasa ile melody za kuipatia inakuwa ni changamoto.
Karibu duniani baba.
Tuendelee na
Umeingia saa kwamba ya Allah kwamba ya Allah awajalie maelewano, ndoa awakutanishe tena, kifo ndio kitawatenganisha. Nawapenda sana jamani. Mama Dangote wakalisha wanao wamalize tofauti zao, najua unaweza hilo, na kuamini sana mama.
Kwa mama leo amewakumbusha watu mbali sana. Yaani watu wamekumbuka mbali na wakawishi, wakaanza maombi yao yamerudi kwamba mama jitahidi basi warudisha kundini. Tunatamani sana mama.
Sasa kwamba NJ mwenye nyota yake mpaka mwisho wa kutungiwa, mpaka wimbo katungiwa kabla hajafika duniani. Diamond na Tanasha waweke jeuri zao pembeni, watu watupe second born. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu anakuomba urudisha hawa watu jamani, inshallah. Kwa sababu kwamba Mbosso linajua sana ise, sikia mtetemeko wa sauti, yani inapita mpaka kumoyo. Ni baadhi ya maoni ya watu. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.